Tuko na ushahidi, iwe matanga hapa mmetuona watatu, ama nadanganya? Tunakaa pamoja, na nishukuru kwa sababu si ati tunadharau viongozi kiwango cha Mama Elsie ndio wa kwanza kufika hapa na kunifariji. I'm not taking it for granted. Na nataka niseme wasiwasi, kuaga kwa Karo, nimeona mambo mengi, nimesikia mambo mengi. Hata wengine wanasema mimi nimeua Karo. Hii siku Karo anapotea, huyo ndugu yangu mmesikia akisema Isabwa, tulitoka hapa mimi, Karo, Isabwa na bibi yake ambaye ni shemeji yangu. Tukaenda Kakamega, tukadrop Karo kazini. Tulikuwa tunaenda mahali sisi watatu, Isabwa na bibi na mimi. So tulipoacha Karo, Isabwa akamwambia tutarudi kukuchukua. Bibi yake akasema tutakuwa huku saa 10. Tulipofika mahali tulikuwa naenda tu kukaa, mimi nikaenda shule, tuliongea na Karo. Nikamwambia nimefika, kwa maana alikuwa mdhaifu. Na hiyo wiki yote walikuwa wameshinda na huyu Petronila akimpeleka hospitali. Anasema ninaenda kusema naugua nini? Mimi kitu inanisumbua ni stress. Alisema na hakuambia mimi pekee. Niko na ushahidi ya kwamba my wife was under stress. And I'm saying this in the fear of God. Saa 5 Karo called me. Yaani nasema hivyo kwa sababu iwe very clear. Wewe ambaye umetumwa na Lucifer kuongea mambo yasiyofaa ikupate kwako. So saa 5 Karo mimi hawezi kaa 2 hours kama hajanipigia. Huyu Petronila ndiye anipigiange. Lakini Karo ananipigianga simu, si uongo. Hiyo ni ukweli. 2 hours Karo hawezi, hata asipopiga nitashindwa kuna nini. Saa 5 Karo akanipigia simu. Akaniambia, na alikuwa amependa kuniita my dear Baba Jayden, ukisikia na kuita Mboya anataka kuomba kitu. Akaniambia, my dear, nimekaa hapa Polytechnic, nataka kupeleka some documents kwa county offices. Akaniambia vile ulinipigia asubuhi, nilisahau kuambia ulipo ni drop, I met a supplier who threatened me. Nikamwambia alisema nini? Akaniambia alisema sitawahi jua amani ni nini. Akaendelea kuniambia na wameweka pesa kidogo kwa account, sijui ulipe nani uache nani. Nikamwambia anza kulipa na suppliers kama hawa ambao wanakuthreaten. Hapo ndio tulipoachania na nani? Na Karo. Akaniambia hata documents zingine zenye unasema nifuatilie hizi, nilikuwa nimesahau nyumbani, nimetuma Joshua. Joshua is a boda. Ameenda kwa nyumba, Jende kamempa who is our house girl, ameniletea, ndio maana napeleka kwa office. Hapo ndio niliachania na Karo. Saa 9 nikitaka kutoka kwa shule, kwa maana alikuwa mdhaifu, nikaona nimpigie nimwambie mimi natoka kwa shule. Ukiwa Shamsinjiri na town si mbali. Maybe I thought ataniambia kuja ufanye nini, unichukue. Simu ililia, hakushika, ikalia, hakushika. Nikasema labda kwa roho ako njiani anaenda wapi? Nyumbani. Nikakuja hapa straight, nikapark gari hapo. Tunapenda kukaa pale. Hapo ndio kuna network, ndio tukaweka hizo meza hapo, tunakaa hapo, tunakulia hapo. So kwa ufupi nimeeleza haya mambo mpaka nimechoka. Nikapigia Petronila nikamwambia, mmeongea na mwenzako leo? Akaniambia leo hatujaongea, kuna nini? Akasema, nikamwambia niko huku chini na ashiki simu tangu saa 9. Akaniambia labda ako mbali na simu. Nikapigia accountant Mr. David wa Kakamega County Polytechnic. Nikamwambia madam alinipigia simu akisema anaenda kwa county offices.
Akasema hata mkiongea na madam tulikuwa na yeye. Hata mi nikiongea na bibi yangu hiyo saa 5 tulikuwa na mwalimu wa welfare amekuja kunipa ripoti kwa shule yangu, alisikia. So accountant akaniambia alikuwa anaenda kukutana na watu fulani, nikamwambia nipe namba ya mmoja wao. Alinipa namba, nikapiga simu, nikajiintroduce, mimi ni Tom Ambale, bwana wa Caro, principal Kakamega County Polytechnic. Nasikia Caro alikuja kukutana na nyinyi, na saa hizo ni jioni, haijakuwa giza. Akaniambia tu kuwa na mkutano as such, but tulikutana na Caro, akiniambia naenda kuona chief officer finance. So kuanzia hapo Caro akapotea, siwezi eleza kwa maana network itapotea. Nataka kusema mimi sijazuia haki kupatikana kwa ajili ya bibi yangu, lakini mama county najikaza, I'm under a lot of stress. So vile umekuja hivi, mi mtu hajakuja kunieleza tufanye aje, because hata Thursday nilienda kuripoti, nikasema bibi yangu alikuja kazi, hajakuja, hajarudi nyumbani. Tukaenda polisi, tukaenda DCI, tukabuku. Niko na OB mbili, niko na OB ya Msoli, niko na OB ya wapi Kakamega, zote niko nazo hapa. So wakati nasikia my father in law anasema ameenda polisi, wamesema hiyo kesi hakuna mtu anayo. Sasa nashindwa tuko kwa nchi aina gani? Watu wa kanisa mniombee, mama county kufuata haki ya bibi yangu. I'm supporting. I'm very much supporting. Number two, nina mawazo mengi sana. Wacha nisiende kwa mambo mengi. Mungu awabariki.